Na mtazamaji, kama tulivyokueleza hapo awali ni kwamba leo ni siku ya kuagwa kwa amiri jeshi mkuu, namzungumzia Rais Uhuru Muigai Kenyatta, na hivi sasa nadhani ashavaa sare zake za kijeshi. Hiyo basi tuelekee moja kwa moja katika uwanja wa kijeshi kule Langata tupate kinachoendelea tayari kwa sherehe almaarufu Trooping of Colours. Na mtazamaji, kama unavyoona kwamba ni vikosi vile vya jeshi tayari kwa vimeweza kujipanga kwa gwaride la heshima la pekee katika siku ya leo kwa sherehe maalumu hiyo inayojulikana kama Trooping of Colours, ambapo ni mojawapo ya njia iliyopo katika taratibu za kijeshi za kumuaga rais aliyekuwa madarakani, na wanamfanyia Rais Uhuru Muigai Kenyatta ambaye hivi sasa kwa ukingoni kuweza kukamilisha tamu yake ya miaka 10 kama rais wa Jamhuri ya Kenya, wakati taifa linaelekea katika uchaguzi mkuu tayari kuchagua rais wa tano na viongozi wengine ambao wataendesha serikali inayokuja. Hivyo basi mapema, kama ndio ungana nasi kwa hivi sasa, aliweza kufungua rasmi chuo cha muziki cha kijeshi pindi tu alipokuwa amemaliza kupanda mti ambao umeweka kumbukumbu maeneo yale, na baadaye akapewa fursa kuingia ndani kutizama tu kwa kifupi tu baadhi ya jinsi ambavyo chuo hicho kimejengwa, na baadaye akatoka nje moja kwa moja akapata picha pamoja na wakuu wa jeshi, akapelekwa katika kuanzisha rasmi mziki wa kwanza kwa kikosi kile cha jeshi cha mziki katika bendi yao maeneo hayo. Na kwa hivi sasa amevaa magwanda yake, yuko tayari kwa sherehe hiyo. Mwenzangu Hassan Mugambi, jogoo la asubuhi alikuwa kashafika maeneo ya Langata. Hassan Mugambi, tufahamishe mengi kuhusiana na kile ambacho kinatarajiwa kutoka sasa hadi pale ambapo sherehe hiyo itakuwa inakamilika.
Naam, shukran sana Rashid Abdalla. Ni kwamba kile ambacho kimefanyika tayari, ambapo hapa tulipo katika kambi ya jeshi ya Langata ni kwamba Rais Uhuru Kenyatta ambaye pia ndio amiri jeshi mkuu majeshi ya ulinzi humu nchini amekuwa ni mwenye kufungua chuo cha mafunzo ya miziki ya kijeshi hapa katika buga ama katika kambi hii ya Langata, ambapo amekuwa ni mwenye kuongoza bendi ya kwanza katika mziki huo, mziki wa Chaupele Mpenzi ambao wanajeshi wanaamini kwamba ni rais anaupenda sana ama anakipenda sana hicho kibao. Aliweza kuongoza na kwa wale wakawa ni wenye kupiga ile bendi ikilinganishwa na swala zima la lakini kwa sasa hapa ambapo anatarajiwa kuwa ni mwenye kufika baada ya ni kwamba tayari gwaride limesimama, liko rasmi na kikosi cha 21 cha majeshi ya ulinzi ya Kenya kitakuwa kinapokea bendera yao rasmi ya kikosi hii leo na kuweza kukabidhiwa tu na kuwa ni kikosi chenye kujisimamia chenyewe kuanzia leo hadi wakati ambapo kikosi hicho kitakuwa kinapokezwa pia makao makuu na vile vile kabisa kinatumwa nje kwa shughuli za ulinzi wa taifa hili. Tayari makamanda wa jeshi la wanamaji na vile vile kabisa wa hewa na wale wanaanga wamefika, na Rais Uhuru Kenyatta anatarajiwa kufika wakati wowote kutoka sasa atakapokagua gwaride hii kabla ya hafla hiyo ya kuombewa kwa ile bendera ya kikosi ianze, alafu kisha bendera yenyewe hiyo ni yenye kutembezwa kwa mdundo wa pole na vile vile kabisa mdundo wa kasi katika uga huu wa Ulinzi Sports Complex kabla ya wao kutembea sasa na kuondoka na kuelekea katika shughuli za ulinzi wa taifa hili. Mawaziri vile vile kabisa na makatibu wa kudumu na vile vile kabisa na viongozi wengine wa ngazi za juu katika Jeshi la KDF wako hapa tayari umefika, na tutakuwa tunapokeza tu baada ya rais kufika, ili tujue gwaride hii itakuwa inafanya kazi vipi. Kumbuka kwamba ni kikosi cha wanajeshi ambacho kilikuwa na makao yake katika eneo la Laikipia ambapo mafunzo ya shabaha huwa yanafanyika. Lakini kabla ya kukabidhiwa bendera hii, iwapo watakabidhiwa bendera, je, watakuwa wanaelekea wapi? Huenda watakuwa wanaelekea katika eneo la Lamu, kando kando mwa bandari ndio hiyo itakapokuwa. Pengine tutakuwa tunasubiri kiangazia hilo litafika. Ni kikosi cha
Na wanajeshi wako tayari, hafla ya kijeshi imenoga, angavu yatupiga chenga. Tupumzike, turudi, tutajua mengi baada ya muda usiokuwa mrefu.